Siku ya Ijumaa, siku nzuri, tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 1998, nilikuwa katika harakati zangu za kikazi kutokea sehemu za Uhuru Highway nikielekea Moi Avenue kupitia Haile Selassie Avenue, na nilipofika karibu na jumba la Ex-Telecom House kuelekea karibu Cooperative House, niliona gari ambalo lilielekea karibu na lilichukua mkondo usiokuwa wa mzuri, basically wrong turn, kuelekea upande wa balozi ya Marekani. Na ili gari lilipofika karibu gates za mahali kuna walinzi wa ubalozi wa Marekani, kulikuwa na tafaruku kidogo kati ya wale waliokuwa katika gari na walinzi wa balozi ya Marekani. Baadaye nilisikia mlio ambao mimi nilifikia ni bunduki, mlio wa bunduki, lakini niliambiwa ya kwamba hii ilikuwa hand grenades ambazo zilikuwa zinalenga balozi ya Marekani. Baadaye nikaona mlinzi mmoja akikimbia na kile kifurushi ya kuongea walkie-talkie akija upande wa roundabout ambao nilikuwa katika Haile Selassie Avenue, na hapo ndipo mlipuko mkubwa, the bomb itself, iliweza kutokea. Na kuanzia wakati huo mpaka wakati huu sijawahi kuwa na uwezo wa kuona tena. Niliweza kuokolewa katika hilo janga, nikapelekwa kule hospitali ya Kenyatta ambapo madaktari wa Kenya pamoja na wale kutoka Ujerumani walijaribu kadri ya uwezo wao kuokoa macho zangu niweze kuona, lakini hawakuweza. Na miezi miwili baadaye niliweza kupewa nafasi ya kuondoka hospitali ili kwenda nyumbani. Na nilipokuwa naondoka, ule daktari mkuu Dr. Gondi aliniambia, "Douglas, baada ya muda wa miezi 6 nitakuwa na uwezo wa kuona." Lakini nimekuwa nikingojea hilo miracle, hiyo miracle kufanyika, lakini haijawahi fanyika tena. Na nilipogundua ya kwamba nimepoteza uwezo wa kuona, nilikuwa mwenye kukasirika sana, nilikuwa na huzuni, na hata nilifikiria ya kwamba kama nikikutana na hao magaidi ambao walitenda kitendo kama hiki, ningeweza kuwakatakata, to skin them alive, ili waweze kuwa na kuhisi vile tulikuwa tunahisi vile, kama walioumia, waliojeruhiwa, waliofiwa na wale wote ambao walihusika katika hayo mambo. Lakini baadaye niliona ya kwamba kusononeka na kukasirika haiwezi kunisaidia mimi. Ndipo nikaanza ku pick up the pieces, nikaanza kuendelea na maisha yangu.
Naam, katika mazungumzo yako umenielezea kuwa ulikuwa unaelekea kazini.
Ndio.
Labda unaweza tuambia ni kazi gani ulikuwa unafanya wakati huo na kama bado unaendelea?
Mimi nilikuwa nafanya na kampuni ya Lonrho East Africa na nilikuwa marketing executive. So wakati huo nilikuwa naenda kwa bank. Kuna Barclays Bank ilikuwa pale Pioneer House ambayo sio mbali sana na balozi ya Marekani. So nilikuwa naelekea upande wa bank kwa mambo ya kikazi. Baada ya huo mkasa nilipopoteza macho, niliweza kuwa retired on medical grounds. Niliachishwa kazi. Lakini kwa huu muda wote nimekuwa nikifanya mambo mengi. Kwanza kabisa niliweza kuwa mwenyekiti wa wahasiriwa wa bomu, be it widows, orphans, wale ambao waliumia na wale ambao maisha yao ilichange. Nilikuwa mwenyekiti wao karibu miaka kadhaa na pia their spokesperson. So nimefanya mambo mengi ya kuwasaidia na tukajiweza kupigania haki zao kwa balozi ya Marekani, wakapewa upande wa medical support, school fees for the orphan children, na upande wa rehabilitation for those who are disabled, na hata upande wa medical support kwa wale ambao waliumia. Lakini hiyo tu ndio support ambayo tulipewa kutoka kwa serikali ya Marekani in terms of support, humanitarian support, sababu serikali ya Marekani ilitoa $42 million, lakini much of that chunk of money Pesa nyingi kwa hiyo pesa ilitolewa ilienda kwa rehabilitation of buildings.
Okay.
Ya kama manyumba kama Cooperative House, Ufundi Cooperative walilipwa, Pioneer House ilikuwa repaired, Church House, National Bank. Basically manyumba zile zilikuwa hapo karibu ziliweza kurekebishwa, lakini maisha nayo haikuweza kuwa rehabilitated.
Hakuna kima chochote cha pesa ambacho individual people ambao walikuwa affected, the survivors, kama walipewa.
Kile najua ni kwamba baada ya huo mkasa Wakenya walikuja pamoja kupitia Njonjo Fund. So Njonjo Fund ilikuwa inachangiza pesa ya kusaidia wale walihasirika ama waasiriwa, especially kwa kusaidia funeral expenses kwa wale ambao walifiwa, kuwanunulia jeneza na kucover some of the funeral expenses. Na pia pesa kadhaa kidogo ilipewa ya kuinua mgongo tu, lakini in terms of compensation, serikali ya Kenya, serikali ya Marekani hawajawahi kuweza kucompensate any of the victims as I know. So basically there has been no financial compensation kwa wote ambao walihusika katika hayo mambo. Mara ya kwanza nilipeleka a number of Kenyans ku Oklahoma City for an exchange program with Oklahoma bombing victims.
Okay.
So nilikuwa America mwaka 2002. Mwishowe nikaenda rehabilitation kule Marekani, in Richmond. It's called Virginia Rehab Center for the Blind and Vision Impaired. Nikaenda kufanya rehabilitation for almost one year in 2002 baada ya September 11 attacks. Na niliweza hata kuhusika pamoja na wale walihusika katika mambo ya September 11. Nilikuwa one of the director of the National Council for People with Disability.
Naam.
So nimekuwa pia nimehusika sana katika mambo ya disability issues. And then after climbing Mount Kilimanjaro in 2005, nilianzisha Kilimanjaro Blind Trust Africa. Na hii Kilimanjaro Blind Trust inasaidia walemavu wasiokuwa na uwezo wa kuona upande wa education. We support them, empower them in education and literacy.
Na sasa vile tunakaribia ukumbusho wa tukio hili, ni mipango gani uko nayo wewe kama mwenyekiti?
Ndio. Mimi wakati huo saizi mimi ni spokesperson. Unajua uwezo kawa mwenyekiti kwa milele.
Ehe.
Mimi ni spokesperson wa wale waliathirika katika haya mambo.
Wewe ndiye spokesperson.
Na wakati huo mimi nitakuja tu hapa kwa park kulea wreath na kukumbuka wale ambao waliweza kupoteza uwezo wao, walifariki, wale waliaga dunia, because you have to remember them and then celebrate their lives. Wale ambao walibaki kama orphan and widows, celebrate their lives. Wale ambao waliumia, wale ambao maisha yao ilibadilika, na hata wale ambao wanaendelea kuathirika katika mikasa kama haya. Vitu kama hivi watu ambao wanazitenda waweze kufikiria, na sio kuwa Waislamu ama Wakristo, si wote ni watu wa Mungu, kwa sababu Mungu ni ule mmoja tu, kwa sababu si wote ni watu wa Abrahamu.
Naam.
Waislamu, Wakristo wote ni watu wa Abrahamu. Na kwa nchi yetu ya Kenya tuweze kuishi kwa amani, na mambo kama haya yanafanyika, tuwe na an act of parliament, a bill ambayo itaweza kuangazia matakwa na mahitaji ya wahasiriwa. Mambo kama haya yafaa tuangalie kiini chake ni nini. Tunaweza kaaje na kuangalia vile tunaweza kumaliza haya mambo, sio Kenya pekee, bali dunia yote kwa jumla, kwa sababu watu kuuawa kama kuku, kwa mambo ya terror sio jambo la kufurahia. So lazima tuangalie a lasting solution, jambo ambalo litakuwa suluhisho la imara, suluhisho ambalo litakuleta haya mambo kama haya yafike mwisho.